Yes. Jumatatu ya mwisho kabisa ya mwezi wa 6 2026, ikiwa ni tarehe 29, tumepata nafasi ya kukutana tena hapa kupitia Manara TV. Lengo hasa ni kuendelea kupeana mwendelezo wa taarifa pamoja na uchambuzi kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mimi ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Chuda 99, lakini hii ni Manara TV. Leo tumetembelewa na mchambuzi mbobezi ama mbobevu nguli kweli kweli wa masuala ya kabumbu kutokea hapa nchini Tanzania. Si mwingine ni Salum Mnolela, amefika hapa kwenye studio za Manara TV. Lengo hasa ni kumulika kama siku dadavua mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa kesho tarehe 30 tunakwenda kufunga duru la 2025 2026 kwa mechi kadhaa, lakini mapacha wa Kariakoo Simba atakuwa KMC Mwenge dhidi ya KMC Football Club, lakini Yanga atakuwa Mbweni dhidi ya JKT Tanzania. Nani kukabidhiwa kombe la ubingwa kwa msimu huu? Mimi na wewe hatujui, lakini kesho dakika 90 zitaamua. Lakini Salum Mnolela ni moja kati ya wachambuzi ambao wamekuwa wakivizungumzia hivi vilabu viwili tangu vimeanza msimu mpaka kesho, ambapo kila timu imebakisha mchezo mmoja mmoja. Salum, habari ya kwako kwanza?
Ah, salama vipi huko?
Salama, karibu Manara TV.
Ah, asante bwana.
Nimefurahi kuwa na wewe leo hapa tukijenga mijadala kuhusiana na soka letu.
Ah, mimi pia nimefurahi. Ah, kabisa kabisa, ndio chakula chetu sisi.
Kabisa kabisa. Salum, mara kadhaa tumezungumza kuhusiana na mwenendo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Simba umewazungumza kwa vile ambavyo ulikuwa ukiwatazama, lakini pia Yanga Afrika umewazungumza kwa vile ambavyo ulikuwa ukiwaona jinsi wakicheza, matokeo wanayopata. Hivyo mpaka sasa hivi kila timu imebakisha mechi moja.
Moja moja.
Tunafunga msimu kesho siku ya Jumanne. KMC atakuwepo Simba, Isamuhyo pale atakuwepo Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Kwako kwanza, kabla ya kwenda kwenye mechi na vitu vingine vingi, Simba na Yanga, nani bora kwa msimu huu mpaka kufikia mechi 29 kwa kila timu?
Atakaye kuwa bingwa kesho ndiyo atakuwa bora kuliko mwenzake atakaye kuwa bingwa.
Okay.
Kwa sababu gani nimesema hivyo? Kwa sababu kwangu mimi huu msimu nilivyouona ni msimu ambao ulikuwa wa kipekee sana, kwa sababu ni msimu ambao kama kwenye mechi tunasema vipindi, kuna kipindi cha kwanza na kipindi cha pili.
Okay.
Sometimes kuna timu inacheza vizuri kipindi cha pili, kuna timu inacheza vizuri kipindi cha kwanza, inatokeaga hivyo.
Sahihi.
Ndio msimu ulivyokuwa. Wakati ligi inaanza, Young Africa walikuwa wako bora kuliko Simba kwenye kila kitu, kwenye management, utulivu ulikuwa bora Yanga, kwenye usajili walisajili vizuri kuliko Simba.
Simba Sports Club.
Pia kwenye matokeo uwanjani Yanga walikuwa wanapata matokeo mazuri kuliko Simba. Simba msimu ulianza wamevurugika kabisa. Sasa mpaka kuja dirisha dogo ambapo Simba sorry, wakamchukua Steve Barker na kufanya usajili wa kina Chama, Libasse, Setiula, kina Luemba. Hapa ndio mambo yakaenda kubadilika. Kwangu mimi, baada ya Simba kufanya usajili huu, ligi ikageuka. Simba akawa anaonekana Simba ni bora kwangu mpaka hapa tulipofika ukilinganisha na Young Africa kutoka dirisha dogo, kwa sababu baada ya hapo nafikiri ndio wakacheza mechi ambazo mmoja wakadraw, wakacheza ya pili ya pili Yanga anakufa Mapinduzi, ya tatu ndio sare Mbweni.
Okay. Kutoka dirisha dogo. Zanzibar. Wakatoa sare pia. Mbweni.
Wakati wa mzungukano ligi ndio inaanza, Simba alikufa yeye ngao ya hisani. Fadlu Amani anafungwa na Romain Folz. Kwa hiyo tangu hapo dirisha dogo wamecheza mechi tatu zote Simba hajafungwa na Yanga. Umeelewa? Na performance nzuri ambayo Simba sasa hivi wanaitoa kiwanjani kitimu, pamoja na mchezaji mmoja mmoja. Unaona sasa hivi Simba unatazama mechi unaburudika kwenye uwezo wa kimchezaji mmoja mmoja, pia the way ambavyo timu ina perform. Sasa hili limetokea wapi? Limetokea baada ya usajili wa dirisha dogo. Ndio maana nikasema kwangu mimi bora atakuwa ni yule atakayeshinda ligi. Kwa sababu gani? Simba ubora wameufanya kwanza dirisha dogo kuja huku. Simba na Yanga wakafanya ubora mwanzo wa msimu. Kwa hiyo sasa kipindi ambacho Yanga walikuwa bora, Mwanzo wa msimu walitumia vizuri kipindi kile, walikusanya alama nyingi ambazo Simba sasa hivi anafanya kuzilipa, kuzilipa, mwisho wa siku kazilipa, zimebaki mbili ambazo zimeng'ang'ania.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia muda huu ambao Steve Barker amekuja, Simba amekusanya alama nyingi sana kuliko Yanga.
Mm.
Kwa hiyo maanake Yanga yeye alikusanya alama nyingi kule mwanzoni. Kwa hiyo alichanga karata zake vizuri kipindi wakati yeye yuko bora, alafu Simba yuko wiki. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambia kwa mfano kesho ikatokea mfano Yanga akafungwa, Simba akashinda, akachukua ubingwa, lazima tu appreciate Simba ndio bora. Au Yanga akiwa bingwa lazima tuta appreciate tu kwamba Yanga ndio walikuwa bora, kwa sababu wao kipindi cha ubora wao walikitumia vizuri mpaka kutengeneza ile gap la alama mbili.
Okay. Kwa tafsiri hiyo kwamba Yanga alikuwa bora kipindi cha mwanzoni mwa msimu mpaka kufikia dirisha dogo la usajili, Simba akachukua nafasi ya kuwa bora mpaka kufikia sasa. Hiki ambacho kinafanyika kwa Simba, maingizo haya pengine yangeingia tangu dirisha kubwa la usajili, ni kwamba Simba isingekuwa kwenye performance hii ambayo tunaizungumza sasa hivi, na huenda angekuwa ameachana mbali na mtani wake ambaye Yanga alifanya vizuri wakati wa mwanzoni mwa msimu.
Inawezekana kama hawa wachezaji wangesajiliwa mapema na mwalimu huyu aliyekuwa naye angesajiliwa mapema, nafikiri ingewezekana story ingekuwa nyingine mpaka sasa tunavyozungumza.
Mhm. Mm.
Sababu mimi mara kadhaa nimeshanukuliwa nikisema na huwa nasema wazi kabisa na nakaa kifua mbele kabisa.
Mm.
Kwa nasema kwa mfano ligi kama inaanza upya sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe unapata msimu mzima kuna timu ziwe hivi hivi mfano.
Yeah.
Mimi ningeambiwa hata karata yako unampa nani kwa bingwa ningesema Simba.
Mwanzoni mwa msimu.
Yaani sasa hivi kipindi hiki timu zilivyo hivi, usajili huu wa Simba, kocha huyu na Yanga hivi walivyo, Mwali ni vile vile na timu yake ile.
Okay. Mm. Mm. Ungempa Simba.
Uniambie ligi ianze leo michezo 30 mingine from now, mimi ukiniambia hapa karata yako ya bingwa ningempa nafasi Simba, sababu ndo naona ndo bora kwa sasa.
Mhm. Ungempa nafasi Simba. Okay. Kuna mtu niliwahi kuzungumza naye akaniambia ikitokea Yanga akachukua kombe kwa mara ya tano mfululizo, Tanzania tutakuwa tumepata bingwa dhaifu. Unakubaliana na hii kauli ya kwamba endapo Yanga akichukua kombe atakuwa ni bingwa dhaifu, na kwa nini?
Hapana, kwanza sikubaliani nayo hiyo kauli. Sometime labda tukikaa vijiweni huko ndo tunaweza tukapiga stori za namna hiyo, lakini kwenye uhalisia na kwenye mpira kauli ambayo haina ukweli na kauli fulani dhaifu, kwa sababu kitu timu dhaifu inakuwaje?
Mm.
Kwanza huyo mtu akisema hivyo inabidi ajue mpaka unasema timu dhaifu, yaani timu dhaifu maana yake ni nini? Kwanza atuelezee, kwa sababu si haina uwezo, maana yake maana nyepesi tu ya dhaifu kwenye mpira, maana yake timu mbovu, si ndio?
Mm. Mhm.
Haina uwezo. Sasa kweli je, Yanga ni dhaifu? Umeelewa?
Mm.
Sasa jibu unalipataje? Sio kweli. Umeelewa? Kwa sababu mpaka Yanga anakuwa bingwa, maana yake kafanya kazi, maana yake huyu kashinda mechi mpaka anakuwa bingwa. Umeelewa?
Mm.
Yanga hii kwenye kipindi cha ubora wa Simba huu tunauzungumza, ambao ndo tunawasifia Simba, hawajafungwa hata mechi moja ya ligi, ambapo wakati yeye Simba akiwa dhaifu, Simba alikuwa anachukua zote sita, si ndio?
Mm.
Yaani Simba wakati dhaifu, Yanga alikuwa anampiga nje ndani, anachukua alama sita, ndo zinampa nafasi ya kuwa bingwa, kwa sababu msimu ulioisha alama sita za Simba ndo zimempa ubingwa Yanga.
Yeah. Sahihi.
Umeelewa?
Mm. Mhm.
Mpaka wanaenda mechi ya mwisho wametai.
Mm.
Maana yake kama Yanga, Simba asingefungwa na Yanga, Simba angekuwa juu kwa alama tatu mpaka mchezo wa mwisho. Kwa hiyo kuna zile alama tatu alizompa Yanga zikawa zikatai, na alama tatu alizompa kwenye mechi ya mwisho zikampa Yanga ubingwa.
Mtani wake. Mm.
Kwa hiyo wakati Simba dhaifu, Yanga yeye alitumia udhaifu wa Simba kuwa bingwa. Ila sasa kama Yanga dhaifu, Simba wai hajatumia udhaifu huo kuchukua alama sita ili leo hii awe bingwa yeye kwa tofauti ya alama nne. Ndio maana nakwambia sasa huyo mtu anazungumza hivyo akiwa yupo serious au yuko kijiweni au ndo zile stori zetu, kwa sababu hata mimi sometimes naweza tu nikaamua tu kufurahisha watu, ila kama ndo tunaongea mpira serious nitakwambia vitu vya namna hiyo.
Mm. Okay. Tukija kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye timu zote, Simba, Yanga, Azam, Singida na timu nyingine. Lakini hapa kuna Feisal Sufi wa Azam FC, kuna Allan Okello Starboy wa Yanga Afrika ambaye ameingia kupitia dirisha dogo la usajili. Tumeona juzi amefunga hat-trick ya kwanza kwenye timu yake na yeye amepata hat-trick ya kwanza tangu ameingia kwenye kikosi cha Yanga Afrika magoli 14 nyuma ya Faisal mwenye magoli 15. Kumekuwa na ile vita sasa. Kuna Faisal, kuna huyu Okello pamoja na Nduhumwe wa Singida Black Stars.
Okello Nduumu Mosi.
Yes. Kwako wewe ukiambiwa kati ya hawa wachezaji watatu, nani unampa sifa ya kuwa mfungaji bora kwa msimu huu?
Mimi mfungaji bora na mchezaji bora kwangu ni Fei.
Kwa nini Fei?
Mimi naamini ndo mchezaji ambaye anacheza mechi nyingi ngumu na za ukweli kuliko wote ulitajia.
Ukiwa na maana gani kwamba hizi timu anazocheza nazo Yanga sio mechi ngumu?
Au wenzake, si mention timu nyingi, au ambao wote anaoshindana nao au wanaocheza hizo big four wenzake.
Mm. Ah, okay. I mean Nduhumwe. Mm. Okay.
Nikimaanisha Singida, Simba, Yanga.
Azam, Simba, Yanga.
Kwa hiyo mimi naona Fei anacheza mechi ngumu sana kuliko wenzake na mechi za ukweli.
Mm.
Unakumbuka juzi alizungumza kitu mzee nani? Mzee Mangungu, kwamba kuna watu wanacheza mechi za maigizo.
Mm.
Sasa Fei hachezi mechi za maigizo. Hiki ninachokisema kuna mtu ataumia sana, ila ukweli wa ligi yetu ndio upo hivyo. Yaani Faisal anacheza mechi nyingi za ukweli alafu ngumu, hata anavyofunga unaona kabisa yes. Angalia kama goli la juzi anafunga Coast.
Coastal Union.
Kipa anakuja, yeye anakuja.
Mm.
Ajali ile. Angalia alivyojitoa mwanga anaenda kufunga. Unaelewa? Kwa hiyo mimi kwa scenario yangu hiyo tu ndogo na the way ambavyo najua ligi yetu ya Tanzania. Unajua sisi ligi yetu ya Tanzania umi, kuna wakati mfungaji bora anaweza akatengenezwa. Yaani watu wakamfanyia mipango tu, ukakuta hizi mechi za mwisho ndio hivyo, mara mtu kaokota tatu, utakuta kesho mtu anaokota nne, mfungaji bora wa ligi.
Mm. Okay.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo sisi shida ligi yetu mipango inakuwa mingi sana. Ndio maana mimi kwa Faisal mimi naondoka naye.
Okay. Ligi kuu kwa msimu huu mpaka sasa kwako umeitazama ni ligi ya namna gani tangu mechi ya kwanza kwa timu zote mpaka sasa hivi mechi moja kwa timu zote? Ulikuwa ni msimu wa namna gani? Pengine kuna timu ambazo zilistahili kuwa nafasi fulani lakini kutokana na makosa ya kibinadamu haziko pale.
Mimi unajua nitakuwa mtu wa ajabu sana na kushangaza. Unajua mimi nasikia taarifa. Unaweza kuta msimu ulioisha ulivyoisha watu wasema ligi msimu huu ulikuwa ngumu kuliko misimu yote.
Mm.
Bingwa kapatikana mechi ya mwisho.
Mhm.
Msimu huu tena nimeanza kusikia.
Mm.
Msimu huu ndo mgumu sana japokuwa ule kwa sababu timu hii ilikuwa bora hii bora. Lakini mimi ligi ya Tanzania haijawahi kuwa tofauti kwangu. Yaani hakuna msimu ambao nimeuona huu msimu huu tofauti kuliko misimu.
Mm. Kwamba msimu huu ni sawa na msimu jana na msimu juzi na msimu huo.
Tangu mimi naanza kuijua ligi ya Tanzania.
Ah, Mnolela. Kwamba inafanana vile vile. Hakuna mabadiliko yoyote
Yaani iko vile vile.
tangu umeweza kuifuatilia ligi kuu.
Sijawahi kuona mabadiliko.
Hata kama bingwa anakuwa tofauti, iko vile vile tu.
Yaani kitu cha kunisurprise kwamba da bwana hii ligi ya msimu huu ilikuwa ngumu.
Mm.
Kwani hapa si ilikuwa maana kwamba ugumu wa ligi.
Yeah.
Sasa ligi ya Tanzania unaona ina ugumu gani?
Mm. Kwamba ni rahisi sana.
Yaani sio ligi ngumu kwa yule mtu, wale mamamba wakubwa wakiamua jambo lao.
Mm. Mm. Okay.
Yaani sijui ukiwa umetuania vijana sasa umesoma Cuba utanielewa. Yaani ligi yetu sisi bado haijafika eneo ambalo mimi nitakiri ligi ya msimu huu ilikuwa ngumu au msimu uliopita ilikuwa ngumu, kwa sababu ni ligi ambayo kwanza, kwani kwa mfano hapa issue ya kusema labda mfungaji bora labda tuseme ana bwana anapangwa anaachiwa, umeanza kusulisha, kuna usha kusikia hizo taarifa sana.
Ukiwa na D mbili. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Issue ya vilabu vyetu labda hizi za sijui kuachiana sijui wale ndugu na hawa, umesikia muda mrefu.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Issue za marefari wanaobeba timu fulani wanaonea timu fulani wanatunyonga muda mrefu, si ndio hiki kinachoendelea tena kwenye msimu huu?
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi, yani ligi yetu sisi shida mara nyingi haijawahi kutoa bingwa wa kihalali. Yaani yule atakayekuwa mjanja sana nje ya uwanja ndo bingwa.
Mnolela, kivipi kwamba ligi yetu haijawahi kutoa bingwa kihalali hali ya kuwa mchezo ni unachezwa hadharani, tunaona matokeo ya jinsi ambavyo yamepatikana?
Sasa mfano hapa kuna labda kuna watu wa Simba wanakwambia kihalali sisi ndo mabingwa. Ukiwauliza sababu wanakwambia unakumbuka ule mchezo wa Zanzibar TFF na ni bodi walihalalisha, isema ilikuwa goli halali. Si ndio walisema kabisa kwenye ripoti?
Mm. Mm. Mhm.
Lile kama goli halali. Pointi ngapi pale?
3.
Ukizichukua ukizimwaga hapa, Simba anaongoza kwa alama 2.
Mm. Kwa alama, yeah.
Kwa hiyo bingwa itakiwa Simba, si ndio?
Ah, mimi sijui kwa sababu mechi za mwisho bado.
Nakuuliza, nimekuuliza.
Mm.
Ndio maana nakwambia, yani ligi yetu bado waga sometime wanapatikana bingwa ambaye hakustahili kuwa bingwa kwenye msimu, na kuna timu waga zinashuka ambazo hazikustahili kushuka, afu ile ambayo ilitakiwa kushuka inashuka. Wewe angalia hata huku chini sasa hivi zile timu zote ambazo zile zilikuwa zinaonekana strong, ukiacha Simba, Yanga, Azam, Singida, zilikuwa zinaonekana strong huku wanajulikana, walikuwa hapo wanafuatia hawa sijui Mapamba huko, walikuwa Dodoma, JKT walikuwa wagumu wagumu.
Mm. Mm. Mm.
Fuatilia matokeo ya mechi zao hizi za mwisho hapa.
Hata Mbeya City alikuja vizuri kweli.
Nimekwambia hawa hizi timu, fuatilia mechi zao hawa wote ambao walikuwa wagumu kweli kweli, wamesumbua hadi hawa wakubwa ambao ulikuwa huwezi kumfunga kitotototo.
Mm.
Baada ya kuwa wameshajihakikishia washuki daraja. Na sio msimu huu tu, wewe mimi nakupa hii leo. Hata ligi ya msimu ujao fuatilia zile timu za hapa katikati zikishakusanya alama za kutosha.
Mm.
Fuatilia michezo yao ya kuelekea mwisho wakicheza na timu zinazotaka kushuka daraja. Wanafungwa mechi hizo. Wao wafuatilia michezo yao ya mwisho. Hii mitatu miwili.
Okay.
Wamefungwa nyumbani, hata wakiwa nyumbani walikuwa wanafungwa.
MNOLELA umegusia hapo kuhusiana na kikosi cha Simba kwamba ukiambiwa ligi ianze sasa hivi kwa namna kikosi cha Simba kilivyo, mechi 30 unampa ubingwa Simba Sports Club.
Kwa uwezo wao wa sasa hivi.
Na yes, naamini hata wao Simba pia wameona mabadiliko mara baada ya Steve Barker kuingia pale na wachezaji walioingia kupitia dirisha dogo la usajili. Unaitabiria Simba mema kuelekea msimu ujao 26 27?
Kabisa. Kama management ya Simba itakaa kama walivyo sasa hivi, utulivu huu waliokuwa nao, wanaweza kuwa mabingwa. Ila Simba sometime pia issue ya management, utawala bora pale ndio sometime pale kuna tatizo.
Mm.
Yaani kuna wakati tu watu wakipishana tu Kiswahili wanaanza wenyewe kwa wenyewe, mtifuano huku timu inapoteza matokeo.
Okay.
Ila Simba kama management ikiwa strong, timu hiyo waliokuwa nayo wakaongeza nyama tu maeneo mawili matatu, wakabaki na Steve Barker, Simba wa mimi na matumaini wakafanya vizuri msimu ujao ndani mpaka nje, mpaka kimataifa.
Mhm. Mm.
Kwa sababu tayari wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri, tayari timu ishaelewana. Kwa hiyo kocha anachofanya Steve Barker msimu ujao ni ndogo tu kazi yake, atachukua wale watu ambao anahisi watamsaidia kuelekea msimu ujao, ataangalia matatizo yalipo kwenye sehemu zenye matatizo timu yake, ataongezea tu nyama, alafu wale wanakuja tu kuungana na ile rhythm iliyokuwepo.
Mhm.
Maana yake Steve Barker yeye na yeye kwenye timu ashaijua, amekaa nayo, mazingira ameyajua, tofauti labda na Young Africa wakianza kuleta mwalimu mwingine. Kwa sababu kwa mfano Young Africa hatari yake msimu ujao wataleta kocha mpya, alafu watasajili pia wachezaji wengi wapya.
Okay. Mm.
Sababu Yanga mimi najua msimu ujao wataleta wachezaji wengi sana, watu wataachwa. Kwa hiyo ukileta wachezaji wapya wengi, ukaleta na mwalimu mpya, hawa mpaka kuelewana sometime inachukuaga mpaka miezi mitatu. Kwenye hii miezi mitatu unaweza ikachezwa humo hata mechi 10 na kama sio 10.
Mm.
Maana yake kama ukiwa una struggle kwenye kutengeneza hii timu afu mwenzako kama Ubeka tayari timu yake ashaipata, hapa ndo atakutandikia gap hapa hapa. Mpaka uje kujipata ndo mnaweza wewe unashinda zako naye anashinda zake. Kwa hiyo kuna fact nyingi ambazo mimi nimeona kama Simba wakiwa na utulivu msimu ujao wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa.
Mm. Okay. MNOLELA, kuna wakati ilikuwa ukisikia Yanga anacheza leo, hata we shabiki ambaye unakaa kwenye television kwa ajili ya kutazama unapata burudani. Ilikuwa Yanga ya 5G, lakini Yanga anaweza asipate ushindi wa magoli 5 akafunga matatu mawili.
Miguel Gamondi, Ramovic.
Yes, lakini unaona jinsi ambavyo Yanga inacheza kweli kweli. Lakini kadri siku zinavyoenda, Yanga inacheza, watu wanakwambia bora timu yetu ishinde, hayo mengine ni majaliwa. Udhaifu wa Yanga uko wapi? Eneo lipi hasa msimu huu Yanga wameteleza?
Maeneo makuu mawili tu ndio yanayosababisha hiki kinachoonekana. Na hapa shida ilikuwa kwenye management ndio walisababisha.
Okay.
Eneo la kwanza, Yanga walifanya sajili mbovu ya wachezaji. Eneo la pili ni kocha.
Makocha pia waliochukua msimu huu hawakuwa makocha bora. Kwa hiyo vitu vyote viwili vikiwa sio vizuri ndo unapata hiki kinachotokea.
Okay.
Yanga unajua kila saa wanaimba tu timu haichezi vizuri, haichezi vizuri, kwa sababu haina kocha mzuri, haina wachezaji wa kucheza, wachezaji wazuri wa kufanya timu icheze vizuri. Sasa kuna wakati unaweza katika hivi viwili ukapata kimoja, yaani labda ukawa una wachezaji wazuri ila kocha mbovu, wale wachezaji wakakusaidia kukupa matokeo kwa ajili ya uwezo tu binafsi. Ukawa una wachezaji wabovu ila ukawa una kocha mzuri, kocha anaweza kukusaidia timu kucheza vizuri ila ikastruggle kwenye kupata matokeo. Sasa ukikosa vyote ndio hivyo, unashinda kwa tabu, timu pia haichezi vizuri. Sasa Yanga yani watake wasitake, msimu huu ndio ukweli. Na ndio maana hata kuna baadhi ya wachezaji walishakiri akina Max hawa kwamba bwana, msimu huu hatupo sawa. Yanga hawana yani wamesajili, yani walikuwa hawajachukua makocha wazuri na usajili walifanya mbovu. Kwa sababu usajili kwa mfano wa dirisha kubwa, wachezaji unajua asilimia 90 kama sio 80 walifeli.
Yeah.
Wale akina Ekuwa, Dumbia, sijui Kouma, yani wengi wengi walifeli. At least dirisha dogo ndo Okello nafikiri amekuja na Depu alivyoanza, walikuja kidogo kuficha ficha hiyo aibu ya msimu.
Depo. Okay. MNOLELA, tumzungumzie Allan Okello, ingizo la dirisha dogo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, lakini ndio mchezaji pekee mwenye hat-trick ndani ya kikosi cha Yanga, na kadri mechi baada ya mechi ama mechi siku hadi siku unamuona kabisa kwamba kuna kitu anakitafuta katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ukipewa nafasi ya kumzungumza tangu umemfuatilia alivyoingia kwenye dirisha dogo, Allan Okello kwako ni mchezaji wa aina gani na kile ambacho anakiendea sasa hivi?
Allan ni mchezaji mzuri ambaye mimi binafsi uchezaji wake kila nikimwangalia huwaga nasema Okello, unajua kuna ligi pengine angecheza angekuwa bora zaidi ya hapa kwenye ligi yetu kwa aina yake ya uchezaji. Okello ni mchezaji ambaye kuna baadhi ya ligi za Ulaya unaweza ukampeleka akacheza vizuri tu. Yaani kuna baadhi ya ligi za Ulaya kule ukamchukua Okello ukampeleka akacheza.
Kwamba hastahili kuwa Tanzania.
Yaani namaanisha kwamba kwa aina yake yeye ya mpira anaocheza. Unajua Okello hapendi mpira wa maguvuguvu. Maguvuguvu sijui kupam. Okello anapenda mpira wa akili nyingi, space, nafasi. Ndio maana Okello mara nyingi hata ukiona akipokea mpira anapokea kwenye eneo free, yani yuko peke yake. Na hata ukiona anavyofunga huwa mara nyingi anafunga yuko free. Yaani mtu ambaye mjanja anaweza sana kukaa kwenye nafasi. Sasa sisi ligi yetu, aina ya uchezaji wa ligi yetu, watu wanacheza mpira mgumu. Umeelewa? Kwa hiyo ukimpata mtu kama Okello ambaye ana maarifa mengi unamtesa. Umeelewa? Yaani unampa tabu na wale ambao anaocheza nao. Ndio maana nikakwambia Okello ukimfuatilia, mimi kila nikimwangalia hata anavyopokea mpira, anavyopasia na sehemu anazofunga. Ndio maana Okello unaweza kumweza mkakimbizana ukamkuta mpira ukija anafunga free kabisa. Ukaona kama kaachiwa, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kukaa kwenye maeneo. Yaani anajua ule mpira ukienda pale utaenda pale, wale wamejaa pale na kaa hapa, mpira hapa utakuja. Anafunga. Kwa hiyo mimi ninavyomuona Allan anavyocheza, huwaga naamini kabisa huyu kama kuna baadhi ya ligi huyu akipelekwa kucheza atakuwa bora zaidi ya hapa kwenye ligi yetu.
Okay. Yanga Afrika ametangaza mchakato wa kujenga uwanja wao ambao utachukua takriban mashabiki 18,000 mpaka 20,000. Na naona mambo yanazidi kwenda vizuri, pengine tutarajie muda wowote pale Jangwani tukaona mabadiliko ya uwanja ukianza kujengwa. Kwako kama mchambuzi, tukizungumza Yanga ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1935. Ni timu kongwe hapa Tanzania. Tukisema kwamba Yanga haina uwanja wake ni kitu cha aibu kidogo. Kwa hiki ambacho wamekianzisha sasa hivi, unaamini huenda kinaweza kikatimia kwa wakati kama ambavyo mashabiki wengi wanatarajia hilo?
Mimi binafsi, mimi naamini inawezekana likatimia. Labda lakini tukiwa labda kwenye vijiwe vya kahawa huko ndo unaweza kusema hayo hamna uwanja, lakini kiuhalisi uwanja utafanikiwa. Unaweza kaa kwa kuchelewa, ila watajenga kwa sababu ya watu walioshiriki kwenye hiyo dili. Hersi amemtafuta Mzabuni mwekezaji, si ndio, ambaye amepatikana GSM. Sasa huyu mtu aliyetafutwa kuwekeza ambaye ameshatangazwa na watu wote wanajua atajenga kiwanja, ndo sina shaka naye. Yaani mimi ingetajwa tu kampuni au mtu yoyote ambaye watu hatufahamu ningekuwa na mashaka, au either wangesema wanajenga wenyewe Yanga. Wangesema tu wanajenga wenyewe ndo maisha hapo nisingekubali kama. Lakini kwa sababu anajenga GSM ndo hapo mimi sina mashaka. Sababu GSM unajua ni mtu mkubwa hapa nchini, bosi na makampuni ya kutosha.
Hapo tumalize swala la mwisho tuondoke zetu.
Kwa hiyo mimi kwangu mtu ambaye ameahidi kujenga uwanja ndo sina shaka naye. Kwa sababu mimi naamini kwa ukubwa wake, brand yake alikuwa nayo, hawezi kuongopa kitu kama hiki, kwa sababu ni kitu ambacho sisi mtu wewe unaweza ukachukulia kawaida, ila ni kitu ambacho kinaweza kikamchafua kwa kiasi kikubwa sana yeye.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana naamini hawezi kufanya hivyo. Yaani kama alikuwa anajua hawezi kujenga asingeweza kukubali tu kutajwa. Kwa hiyo mpaka kakubali, mimi naamini uwanja upo na watajenga. Labda tu utachelewa, ila anajua watajenga kwa mtu ambaye amekubali kuchukua hiyo tenda.
Salum, bila kutazama kitakachojiri kesho kwa timu zote mbili Simba na Yanga, kwamba nani atakuwa bingwa kati yao, lakini kwa hizi mechi 29 mpaka sasa, Simba na Yanga, nani bora kwako?
Bwana mimi ni mkweli bwana, mimi mambo ya kuna ni roho yangu bwana, mimi Simba bwana bora.
Simba bora kuliko Yanga.
Kwa sasa hivi Simba bora.
Kulingana na wachezaji walioingia dirisha dogo.
Pamoja na the way ambavyo wana perform pia. Unajua kusema kweli uliongea mwanzoni ukasema kuna ile Yanga ya zamani ilikuwa inafurahisha kuitazama. Simba sasa hivi wenyewe wanafurahisha kuwatazama.
Okay.
Hata kipindi hiko wakati Yanga walikuwa bora, mimi ndo nilikuwa naongoza sana kuwasifia kwamba Yanga wanacheza vizuri. Ila kusema ukweli Simba sasa hivi wanacheza vizuri, wanavutia kutazama mechi yao. Utamuona kina Libasse Chama pale, Setiola, watu kina Mpanzu, yani utafurahi, yani utaenjoy kutazama the way ambavyo wanacheza. Mimi nafikiri Yanga hata wenyewe tu wanajua kama timu yao sasa hivi haipo sawa. Unaelewa? Kwa hiyo sasa vitu sometime tuwaambie hivi ukweli ili warekebishe timu yao msimu ujao. Kuliko tukisema hapa tuwaambie Yanga ndo bora, watajisahau, watabweteka.
Okay.
Kwa hiyo tukiwaambia hivi, kwa tuwaambie, tuwastue kwamba wenzenu wanajipanga Simba na nyinyi jipangeni timu yenu. Wakirudi vile walivyorudi msimu ujao hapa zao.
Okay. Tumalize kati ya Simba na Yanga, pengine ukiwa natazama kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba kuendea mchezo husika, ni mchezaji gani ukikosa jina lake pale kwenye vikosi vyote viwili, kuna namna unakosa burudani, kwa maana una enjoy kumtazama mchezaji huyo kutoka Simba, kutoka Yanga?
Kutoka Simba, kutoka Yanga. Kutoka Simba. Sami Simba bwana mchezaji ambaye na enjoy sana akiwa anacheza achezi.
Nani?
Morris Abraham.
Morris Abraham.
Na enjoy sana sana sana.
Unamhusudu sana. Okay.
Morris Abraham kwa Simba.
Mzungumzie Morris Abraham.
Ni kijana Mtanzania mwenye kipaji kikubwa sana. Hata akianzia sabu akiingia anafanya kile ambacho mwalimu amemtuma. Uwezo wake, ana akili nyingi, ball control ya kutosha, na mjiamini, anafanya maamuzi sahihi, na uwezo mzuri wa kuficha mpira timu ikiwa haina mpira, na uwezo mzuri wa kufukuza, maarifa yake, pasi zake. Morris ana vitu vingi sana ambavyo yani vya kuvielezea kwa mchezaji. Yani mimi naamini Yumi kuna siku tutakuja kuelewana hiki ninachokizungumza kuhusu Morris endapo pale atakapoanza kupata nafasi ya kucheza.
Okay.
Ila mimi ni bonge moja la yani mimi Simba ukiniambia wachezaji watatu wako bora wanaocheza eneo lile la mbele, mimi Morris hakosi. Yaani Morris Abraham na Musudu mno. Si mnaambia mmoja kwa Simba, Morris.
Yeah. Okay. Tukija kwa upande wa Yanga, nani ukiona kwenye kikosi hayupo?
Duke Ogabuya.
Duke Abuya. Mzungumze naye kidogo.
Hiyo propela hiyo, unajua ile ya meli ile, ndio ile propela ile. Yule ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana alafu haionekani, haimbwi. Ila hata mimi nilishakuulizwa sehemu nikaambia, nikiambiwa nitaje mchezaji wangu bora wa Yanga, mimi nitamtaja Duke Ogabuya kwa sababu ndo mchezaji ambaye amecheza vizuri tangu msimu unaanza mpaka leo, na mechi zote anacheza vizuri.
Duke.
Hata siku akiwa labda man of the match Okello, ukiambiwa nani kacheza vizuri wa pili, utamtaja yeye. Umeelewa? Kwa hiyo mimi Ni mtu ambaye ana ball control, ana kaba, ana pumzi ya kutosha, anaweza kwenda juu chini. Ni mtu ambaye anaunganisha vizuri eneo la mabeki na kiungo, ana vitu vingi sana Duke. Kwa hiyo mimi kwangu kwa Yanga ni Duke Abuya.
Mimi nikushukuru Salum kwa muda wako, karibu tena Manara TV.
Na mimi pia karibu na wewe kwetu.
Huyo ni Salum Mnolela, mchambuzi wa soka kutokea hapa nchini Tanzania, tukizungumza kuelekea hitimisho la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara siku ya kesho, ambapo Yanga Afrika atakuwa Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania, mnyama Simba atakuwa KMC Complex dhidi ya KMC Football Club. Nani kutoa kikombe cha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Dakika 90 zitaamua hapo siku ya kesho. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Manara TV. Langu jina ni Umu Mdoe. Video hii imesimamiwa kwa uzuri kabisa na Chuda 99. Haya mkuti mbuzi ukimwita hivyo pia unakuwa hujakosea. Endelea kuwa nasi.